Hapa chuo mimi nimepokelewa vizuri na nawashukuru sana. Kianza kwanza na kumshukuru Mungu, afu nimshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa kunifikisha hapa, ndoto yangu imetimia. Afu pia nachukua shukrani hizi kwa kuwashukuru Watanzania wote kwa sababu bila nyie nisingeonekana hapa hivi. Mpaka sasa hivi ndoto yangu imetimia, namshukuru Mungu. Na hivi ndio vitu nitakavyoenda kujifunza na uhakika nitaviweka kichwani. Nitasikiliza walimu wanachoniambia, nitatii na Mungu akiwa anaendelea kunisaidia. Asanteni. Yangu naitwa Joshua Kelvin Obama, natokea mkoa wa Arusha, ila mwanzo kabisa nitokea mkoa wa Arusha maeneo ya Kisongo, kata ya Kisongo. Na mimi hapa hivi siku tu tumezaliwa watoto 10, baba tofauti. Na mimi hapa nimetoka Arusha 2022. Nikaenda kujitafutia maisha yangu mkoa mwingine Dar es Salaam. Nimefika Dar es Salaam, Mungu alivyo mkubwa, pale Sheli Ubungo, kama unapajua Ubungo pale interchange. Nimefika pale naangalia hivi naona watoto pale chini ya daraja wanaosha magari. Na mimi nikaona kama ndo kazi wanaofanya waibi, bora na mimi nikajiunge na Mungu amenisaidia, nimepata udhamini sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Makonda. Na mimi namshukuru sana. Kwa sababu gani? Yeye hajashindwa kusaidia familia yake, mtoto wake asome vizuri, ale vizuri, avae vizuri. Kutokana na nini? Mimi Mtanzania mwenzake, na mimi hapa hivi hasa nina shida, kwa akaona nishike mkono. Na mimi najaribu kuwashukuru Watanzania wote waliojaribu kunisaidia na ambao wanataka kunisaidia. Mimi nazidi kuombea kwa Mungu, muwe na huo moyo wa ukarimu, Mungu atawazidishia, mtapata na zaidi.
Tumeweza kumpokea kijana wetu Joshua Obama akiwa na lengo la kutaka kusoma kozi ya muda mfupi inayohusiana na masuala ya uungaji vyuma au kwa Kiingereza tunasema welding. Amevutiwa sana na fani ya umeme wa magari baada ya kuwa tumemzungusha kwenye mazingira na ameweza kukagua chuo chetu kuona fani mbalimbali. Lakini mbali na hapo tumeweza kuhojiana naye kuhusiana na fani yake, tukagundua kwamba kuna umuhimu mkubwa katika kipindi ambacho anasoma hiko cha miezi 6 aweze kujifunza na ujuzi unaohusiana na matumizi ya kompyuta. Itamletea tija katika maisha yake hapo atakapokuwa amemaliza mafunzo ya ufundi hapa kwetu VETA. Chuo kiujumla ni chuo cha kimkoa, kinatoa fani 10. Mbali na hizo fani 10, lakini pia hizo fani tunazitoa kwa kozi za muda mfupi.
Kwa sasa tumempokea mwanafunzi wetu kama alivyo darasani sasa hivi, ameshaanza mafunzo na mimi hapa ndo mwalimu wake, naitwa Baraka Ndoa. Kwa hiyo tunaanza kozi za utangulizi kwanza na baadaye atazidi kuendelea zaidi kwenye mafunzo ya kompyuta, lakini akishamaliza mafunzo ya kompyuta basi ataendelea na kozi nyingine kama alivyoomba.
Hapa chuo mimi nimepokelewa vizuri na nawashukuru sana. Kianza kwanza na kumshukuru Mungu, afu nimshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa kunifikisha hapa, ndoto yangu imetimia. Afu pia nachukua shukrani hizi kwa kuwashukuru Watanzania wote kwa sababu bila nyie nisingeonekana hapa hivi. Mpaka sasa hivi ndoto yangu imetimia, namshukuru Mungu. Na hivi ndio vitu nitakavyoenda kujifunza na uhakika nitaviweka kichwani. Nitasikiliza walimu wanachoniambia, nitatii na Mungu akiwa anaendelea kunisaidia. Asanteni. Awabariki sana sana sana, mpate zaidi ya hichi mnachokifanya. Mungu atawajalia.
Tumeweza kumpokea kijana wetu Joshua Obama akiwa na lengo la kutaka kusoma kozi ya muda mfupi inayohusiana na masuala ya uungaji vyuma au kwa Kiingereza tunasema welding. Amevutiwa sana na fani ya umeme wa magari baada ya kuwa tumemzungusha kwenye mazingira na ameweza kukagua chuo chetu kuona fani mbalimbali. Lakini mbali na hapo tumeweza kuhojiana naye kuhusiana na fani yake, tukagundua kwamba kuna umuhimu mkubwa katika kipindi ambacho anasoma hiko cha miezi 6 aweze kujifunza na ujuzi unaohusiana na matumizi ya kompyuta. Itamletea tija katika maisha yake hapo atakapokuwa amemaliza mafunzo ya ufundi hapa kwetu VETA. Chuo kiujumla ni chuo cha kimkoa, kinatoa fani 10. Mbali na hizo fani 10, lakini pia hizo fani tunazitoa kwa kozi za muda mfupi.
Kwa sasa tumempokea mwanafunzi wetu kama alivyo darasani sasa hivi, ameshaanza mafunzo na mimi hapa ndo mwalimu wake, naitwa Baraka Ndoa. Kwa hiyo tunaanza kozi za utangulizi kwanza na baadaye atazidi kuendelea zaidi kwenye mafunzo ya kompyuta, lakini akishamaliza mafunzo ya kompyuta basi ataendelea na kozi nyingine kama alivyoomba.
Hapa chuo mimi nimepokelewa vizuri na nawashukuru sana. Kianza kwanza na kumshukuru Mungu, afu nimshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa kunifikisha hapa, ndoto yangu imetimia. Afu pia nachukua shukrani hizi kwa kuwashukuru Watanzania wote kwa sababu bila nyie nisingeonekana hapa hivi. Mpaka sasa hivi ndoto yangu imetimia, namshukuru Mungu. Na hivi ndio vitu nitakavyoenda kujifunza na uhakika nitaviweka kichwani. Nitasikiliza walimu wanachoniambia, nitatii na Mungu akiwa anaendelea kunisaidia. Asanteni. Awabariki sana sana sana, mpate zaidi ya hichi mnachokifanya. Mungu atawajalia.